2 na mstari wa kwanza hadi wa 5. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu. Akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye.
Inatosha. Bwana asifiwe. Mungu, Biblia inasema Mungu akamjaribu nani? Ibrahim. Biblia inasema Mungu akasema na Ibrahimu kwamba nipe mwanao, mwanao wa nini? Wa unganisha sasa Injili ya Yohana 3:16. Usikie tena hapo kitu. Inasemaje?
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii
Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, kila mtu atakayemwamini Yesu Kristo asifanyeje?
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Asipotee, kwa sababu ndiye aliyetolewa dhamana ya dhambi zetu. Kwa hiyo kiliopu Yesu Kristo tunapata msamaha wa dhambi. Mwanaye wa pekee. Huku Ibrahimu anaambia wa pekee, Mungu naye anasema mwanaye wa pekee. Anamaanisha hivi, Isaka ukamilifu wake ni Yesu Kristo. Unaendelea sasa. Isaka ni mtu, ni mwanadamu, aliyezaliwa na mwanadamu, tena akawa ni wa thamani machoni pa Ibrahimu, kama ambapo Yesu Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu Baba, nafsi ya thamani ya kutimiza uungu. Inamaanisha hivi, niwaambie kanisa, Yesu ama Mungu alijimeka sehemu ya mwili lake, akalimeka sehemu akalimekua nafsi ya pili ikaja duniani. Umeelewa? Ndio maana Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. No question. Yesu ni nani? Ni Mungu. Katika nafsi ya pili. Nilipokuwa Roma nilikuwa tunasali hivi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa maana nyingine, Mungu wetu amejitambulisha katika nini? Katika nafsi tatu. Kama wewe binadamu ulivyo, una roho, una mwili, alafu una nafsi. Ngapi? Na Mungu hivyo hivyo. Yeye anaitwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Anaundwa Mungu mmoja, sio miungu watatu, Mungu mmoja. Sema amena. Haleluya. Mwanae wa pekee. Ngoja nikwambie hivi. Tunakuja kupata ufafanuzi wake mstari wa 15. Hebu soma hapo. 15.
Ili kila mtu amini.
Rudi kule kwenye Mwanzo 22:15 mwanangu. Twende.
22:15. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili,
Kwa kuwa umetenda neno hili ukunizuilia,
wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki,
katika kukubariki nitakubariki,
na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako
katika kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, kama mchanga ulioko pwani.
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Uzao wako utamiliki milango ya adui zao. Bwana asifiwe. Mungu alitamka hivi, na hapa kwa nafsi yangu, kwa sababu hakuna mwingine aliye juu yake. Yeye ndiye topu juu ya topu. Anasema na hapa juu ya, na hapa katika kubariki nitakubariki. Shikilia hapo. Kwa Yesu Kristo, Biblia inasema akakirimiwa jina lipitalo majina yote. Ayayaya. Nalo ndilo jina la hilo Yesu Kristo. Alikirimiwa jina lipitalo majina yote, ambalo ndilo jina La Yesu. Maana jina Yesu maana yake Mwokozi. Asifiwe Yesu. Maana yake ni Mwokozi. Umeelewa? Sasa basi nisikilize. Ukitaka uvipate vitu vya kimungu, sema he. Ukitaka uvipate vitu vya kimungu, na sema tena ya pili. Ukitaka uvipate vitu vya Mungu, ukubali kujidhabihu kwa Bwana. Hiyo tunaipata wapi? Rumi 12:1. Twende. Rumi 12:1. Soma twende mwanangu. Twende, twende, twende.
Warumi 12 na mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu nawasihi
Basi ndugu zangu na wasihi, huyo ni Paulo anazungumza.
kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen. Amen. Kule kukubali kujitoa kwa ajili ya Bwana ni dhabihu hiyo, na ni sadaka nambari 1. Narudia, pengine bado hujanikamata, ni siri ya kunielewa. Tazama mbele na kutazama mbele, usiangalie hiyo meza, niangalie mimi. Sawa? Anasema hivi, Bwana asifiwe. Itoweni miili yenu kuwa ndio kuwa dhabihu, ndio ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Huko nyuma Mzee Luka anaweza kukumbuka wakati mimi naakoka, huyu alinitangulia. Sasa kwenye kanisa alilonipeleka yeye, tuliwakuta akina bibi kama hawa. Huyu mama nani? Mama nani huyu? Huyu hapa mama nani? Mama Mwaitonga. Nani na size ya mama Stella. Umeona size hiyo niliwakuta. Tena walikuwa wengi katika lile kanisa. Wale watu wa Mungu wale walikuwa wanachemsha viazi, wanakuja navyo asubuhi kanisani. Asubuhi wanamuaga mchungaji wao, wanaenda Nyamongoro. Wale wakina hii wanatembea nyumba kwa nyumba, wanashuhudia nyumba kwa nyumba. Wakichoka wanakwenda kukaa chini ya mwembe, wanakula zile viazi. Wakimaliza jioni wanarudi. Nakumbuka mpaka picha naiona, wanakaa chini ya miguu ya mchungaji Samson Mkuyu, wanaeleza kule ambako wameenda. Leo Nyamongoro kuna makanisa kadhaa, lakini chimbuko ni wale akina bibi walipanda mbegu ya dhabihu ya miili yao, walikubali kushinda njaa wakipeleka habari njema. Ayayayaya. Haleluya, haleluya. Kuitoa mili kwa dhabihu, kubali kuwa mtumishi wa Mungu kwa namna yoyote ambayo Mungu atakujalia kuwa. Kubali kushuka, nyenyekea kwa ajili ya Bwana. Tambua hivi, hata kama Mungu amekupa neema ya fedha nyingi sana, kubali kushuka na hela yako. Kwanza ukiwa na hela nyingi alafu unamtumikia Mungu ni raha. Ni raha. Kulikuwa na libwana limoja, sasa hivi ni marehemu, ilikuwa na kiwanda cha msumari pale ng'ambo ya barabara kule. Hawa kina Murumba walienda kuomba kazi pale. Kuomba kazi. Hili jamaa likasema hivi, kesho ni ibada, na wapeleka kanisani, mtakao kubali kuokoka na wapa kazi. Murumba aliletwa hapa na wengine wakapelekwa Bugando. Tunashukuru Murumba, yeye anaendelea na kazi alipewa, na ndipo alipoanza kutengeneza bustani. Sawa Murumba huyu hapa aliletwa hapa, nimemtanguliza ni tajiri. Tajiri akiokoka anakuja na mafatano. Ndio maana mimi naambiaga hivi, tuhubiri tukamae na matajiri. Masikini automatic atakuja tu. Masikini hatuhangaikaki masikini. Kwanza na pepo nyingi ziko kwa masikini. Sasa mimi ni mhubiri wa nje. Huwezi kukuta tajiri anavurugwa na pepo. Ni mara chache sana kwenye watu 1000 anatokea mmoja. Pepo zingine zinakuja kwa ajili ya umaskini. Pepo anaingia, anafanya na makao hapa, anakutumikisha, anakunyima hela.
Ili waendelee kuteseka. Kwa jina la Bwana Yesu akushindie. Yesu afanyeje? Si Mulumba huyu hapa.